Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai weekend yako endelea kuwa njema. Karibu kwenye taarifa za KTN leo weekend. Mimi ni Isha Chidzuga. Kama ilivyo desturi yetu kila siku ya Jumapili kuanzia mwendo wa saa 12:30 hadi saa 1 tunakuandalia makala yetu maalum ya Utezi Ugani, ambapo tunapatia spoti kipaumbele na mwenzangu Hassan Juma na timu nzima ya spoti. Na vile vile wanahabari wenzangu wako mstari wa mbele kwa sasa kuhakikisha kwamba wanapokea taarifa za kuhakikisha kwamba ni za kuhusu wewe na mimi ifikapo mwendo wa saa 1 kamili. Lakini kwanza tupate vidokezo. Oh, okay. Maalum kabla ya safari ya The Hague.
Kunao wasichana wadogo, watoto wadogo under 15, under 13. Sasa unapata wazee wakubwa ndo wanapenda sana.
Wasichana na watoto wenye umri mdogo wajihusisha katika ukahaba Kisii. Hatua ya kutoza ushuru dawa ya saratani yazua hofu miongoni mwa waathiriwa.
Pili tumetoka mbali, amaratizo changamoto, tuvisa visa furani. Hey.
Mwanamuziki maarufu kutoka Tanzania Diamond Platnumz atupa burudani. Na bila shaka utapokea taarifa hizo kwa kamilifu katika mwendo wa nusu saa kuanzia sasa. Kwenye Utezi Ugani, Harambee Stars imeaga michuano ya kufuzu kwa kombe la dunia na hadhi baada ya kuilaza Namibia bao 1-0. Bao hilo la pekee lilipachikwa kunako dakika ya 5 na nahodha wa timu hiyo Victor Wanyama. Tutakuletea taarifa hiyo kwa kamilifu katika mwendo usiokuwa mrefu. Kwa taarifa nyingine ni kwamba katika makala ya Damu Kispoti tunaangazia familia ya Martin Dunford. Huenda ni Jason Dunford amefahamika sana katika ufanisi wake kwenye uogeleaji, lakini je, wajua kakake David, Robert na baba yao wamegonga vichwa vya habari katika michezo? Basi ndio tunaangazia katika makala yetu ya Damu Kispoti.
And the Kenyan, the Dunford brothers, Jason, the more well-known with the better credentials, and here he is in.
Familia ya Dunford imetesa sana katika spoti. Baba yao Martin alikuwa naibu mwenyekiti wa shirikisho la uogeleaji nchini, huku kaka yao mkubwa Robert akishiriki katika raga. Lakini pengine ni Jason na David ambao wamegonga vichwa vya habari kwa ufanisi wao katika uogeleaji. Jason Dunford alianza kuogelea akiwa na umri mdogo wa miaka 5, akiwa shule ya Kenton College chini ya kocha wake wakati huo Andrew Nderu. Alipoelekea Uingereza katika shule ya upili ya Marlborough, ndiyo nyota yake ikang'aa zaidi. Katika mashindano ya Afrika mwaka 2006, wawili hao walitoa medali 9 nchini Senegal. Mwaka 2007, Jason Dunford alitawazwa kama mchezaji bora zaidi nchini katika tuzo za Soya. Hii ni baada ya kutoa medali 3 za dhahabu, 2 za fedha na 3 za shaba katika mashindano ya barani. Mwaka 2001, Dunford alimaliza wa 4 katika mita 100 mtindo wa butterfly na wa 7 katika mita 50 mtindo wa butterfly katika mashindano ya dunia ya Shanghai. Kwa muda wa dakika 7 dunia nzima ilikimya ji, huku Mkenya Jason Dunford akishikilia rekodi ya dunia katika mita 100 mtindo wa butterfly. Haya yalikuwa mashindano ya Olimpiki ya Uchina ya mwaka 2012. Jason aliogelea kwa muda wa sekunde 51.14 na kuvunja rekodi ya Marekani Michael Phelps kwa muda wake wa sekunde 51.25. Kwa David, nyota yake ilianza kung'aa mwaka 2005 katika mashindano ya dunia ya Montreal. Katika mwaka 2006 huko Shanghai alifika fainali za mita 200 alikomaliza wa 8. David Dunford alishiriki katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2008. Alikoshiriki katika mashindano ya Olimpiki mita 50 mtindo wa freestyle. Mashindano hayo alimaliza wa 20. Amekuwa nguzo muhimu katika upeperushaji wa bendera ya Kenya katika mashindano hayo ya uogeleaji. Na japo ni kakake mkubwa Jason Dunford aliyetamba sana, David aidha atakosekana katika daftari za kumbukumbu zitakapoandikwa katika uogeleaji. Ndio makala ya Damu Kispoti na mi Hassan Juma.
Na mtazamaji, taarifa inayofuata ni madai na ni umbea. Sawa.
Uchawi katika soka umekita mizizi tangu jadi. Je, wajua kwamba uchawi pia hutumiwa na wakufunzi waliosifika sana duniani kama vile Jose Mourinho wa Chelsea? Na je, vilabu vya Gor Mahia na FC Leopards unafahamu kwamba vina idadi kubwa ya mashabiki nchini, lakini wajua kwamba idadi hiyo kubwa pia imevutia uchawi? Hizi hapa basi dozi dozi za hapa na pale katika spoti.
Kwa miaka mingi debi baina ya AFC Leopards na Gor Mahia limekuwa lenye itikadi nyingi zaidi ya soka ya kawaida. Kila wakutanapo vigogo hawa wawili huibuka maaswala ya uchawi na ndumba. Zipo tetesi kuwa kabla ya debi la juzi, wachawi wawili walipatikana uwanjani Kasarani saa 10 alfajiri wakiwa uchi wa mtoto. Hata hivyo, hayo kando. Tarehe 2 mwezi Juni mwaka 1975 kwenye debi iliyochezewa uwanjani City, AFC Leopards ilishinda Gor Mahia goli 1-0. Wakati wa mechi hiyo kuna ndege mmoja mweusi kwa jina la Otieno Ndege alitua katika goli la timu ya Gor Mahia. AFC Leopards iliubishabisha mlango huo kila dakika, nukta na sekunde kwa mashambulizi makali bila mafanikio hadi ndege huyo alipofukuzwa na walinzi ndipo wakapata bao hilo la kipekee. Inasemekana baada ya mechi hiyo mashabiki wa timu ya Gor Mahia walimlaani ndege huyo Otieno Ndege kwa kushindwa kufanya kazi yake namna alivyokuwa ametakiwa. Kwingineko, mojawapo ya sifa za kocha wa timu ya Chelsea Jose Mourinho ni kuwaponda waamuzi kila wanapofanya maamuzi kinyume cha matakwa yake. Najua wengi wenu mnamkumbuka sana alipomchuna shavu naibu kocha wa timu ya Barcelona wakati huo Tito Vilanova. Hata hivyo, inaaminika kuwa sifa na siri ya ufanisi wa Jose Mourinho imo ndani ya nguvu za uchawi na uganga. Inasemekana Mourinho hupitia kwa mganga kabla na kila baada ya mechi. Mwaka 2010 alipojiunga na timu ya Real Madrid, Mourinho alimpata mganga mmoja kwa jina la Eli Arroyo Lopez katika wilaya ya Gran Via mjini Madrid. Lengo lake kuu lilikuwa ni kupewa dawa na uchawi wa kuiangamiza timu ya Barcelona. Mourinho alisaidiwa na akauanza msimu kwa kutoka sare kwenye El Clasico yake ya kwanza. Uhusiano baina ya The Special One na mganga huyo uliendelea kuimarika kila Mourinho alipokuwa akishinda. Mwezi Aprili mwaka 2012, Mourinho alimtembelea mganga huyo nyumbani kwake asubuhi na mapema. Nia na madhumuni yake asaidiwe kuishinda El Clasico. Hata hivyo, wawili hao walitofautiana wakati mganga huyo alipomtaka Mourinho aongeze kiasi cha fedha. Kwa hamaki, Mourinho alimtusi na kuondoka. Walipofika uwanjani Camp Nou usiku huo, Barcelona ilibamiza Madrid magoli 5-0. Mourinho alirejea kwa mganga na kuomba msamaha. Hata leo inasemekana kuwa kuna mzizi wa uchawi katika mojawapo wa goli katika uwanja wa Stamford Bridge. Mzizi huo umeilinda rekodi ya Mourinho ya kutofungwa akiwa nyumbani. Steven Mukangai, Dozi Dozi za Utesi Ugani.
Naam, waitwa umbea huo. Katika makala yetu ya kila wiki ya Uchanjaa, leo tunaangazia uga ulioandaa mashindano ya Olimpiki mwaka 2012 mjini London. Je, wajua kwamba uga huu unatumika vipi baada ya mashindano ya Olimpiki mwaka 2012 kukamilika?
Uchanja ulio katika bustani la Queen Elizabeth almaarufu kama Olympic Stadium ni uga wenye hadhi ya juu katika eneo la Stratford, London. Uga huu ulikarabatiwa kwa sababu kuu ikiwa ni kuandaa mashindano ya Olimpiki yaliyofanyika mwaka 2012. Huku ikiwa na uwezo wa kukimu watu 80,000, Olympic Stadium ni mojawapo ya uchanja unaoonyesha uwazi na uwezo wa ukarabati kwa matumizi ya teknolojia ya kisasa. Matayarisho ya ujenzi wa uga huu ulianza mwezi wa 6 mwaka 2007, huku zaidi ya tani 800,000 ya mchanga ikitolewa katika maeneo hayo, nazo nyumba zaidi ya 30 zikibomolewa kabla ya ujenzi huo kuanza. Ujenzi mwenyewe ukafuatia tangia tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2008. Ukarabati wa uga huu uliokamilika mwezi Machi mwaka 2011 uligharimu paundi milioni 587. Ujenzi huu uliwashirikisha zaidi ya wafanyikazi 5,000 na kushirikisha kampuni 200 katika mahitaji tofauti ya vyombo vya ujenzi. Uga huu uliokarabatiwa kwa ustadi ulizingatia mahitaji tofauti ya mashabiki, huku ikiwa na vyumba 700 vya mapumziko, maeneo ya maombi ikiwa imetilia maanani mahitaji kutoka kwa watu wa dini tofauti, pamoja na zahanati ya kisasa.
Sehemu ya mashabiki katika Olympic Stadium uligawanywa huku upande wa chini ukiwa na uwezo wa kukimu mashabiki 25,000 naye upande wa juu ukiwa na uwezo wa kukimu mashabiki 55,000. Huku mwangaza ukiwa muhimu katika uga huu, ilichukua muda wa siku 14 kuinua mataa 14 yenye uzito wa tani 34 na urefu wa mita 25 yanayotumika kuangaza maeneo ya uga huu wakati wa usiku na kuipa sura inayovutia. Baada ya mashindano ya Olimpiki kukamilika, kukawa na utata kuhusiana na ni nani atakayemiliki uga huu baina ya washikadau kadhaa. Na baada ya vutavuta ni kuvute za hapa na pale, timu ya kandanda ya West Ham United ikaafikiwa kuwa wamiliki wa uga huu baada ya kuikodi kwa muda wa miaka 99 kwa gharama ya pauni milioni 2 kila mwaka. Hivi sasa ukarabati unaendelea katika uchanja huu huku mabadilisho yakifanywa, na baada ya muda wapenzi wa kandanda ya ligi kuu ya Uingereza duniani wataijua Olympic Stadium kama makao makuu na nyumbani kwa timu ya West Ham United. Moses Wahisi, Utezi Ugani.
Tukirudi hapa nchini, KCB ndio mabingwa wa msururu wa raga kwa wachezaji 7 kila upande. KCB ilitoa ushindi baada ya kutia kibindoni alama nyingi zaidi katika misururu ya raga ya mwaka huu.
Timu ya KCB ndio mabingwa wa msururu wa raga mwaka huu baada ya kujizolea alama za kutosha na kuzidisha uongozi wao kwenye jadwali ya misururu wa raga ya wachezaji 7 kila upande. KCB ambayo ilianza msimu huu katika nafasi ya tatu kwenye msururu wa Dala mjini Kisumu walionyesha weledi wao baada ya kuibuka washindi katika msururu wa Driftwood na Prinsloo na kuwa kileleni mwa jadwali msimu huu. Timu ya Impala ambayo ilikuwa imepigiwa upatu kutoa taji hili msimu huu ilitimuliwa na Queens kwa alama 24-14 katika nusu fainali. Hii ni mara ya kwanza kwa timu ya KCB kutoa ubingwa huu, na sasa baada ya michuano hii ya Christie 7 kufika tamati, mashabiki wa raga nchini wanangoja kwa hamu michuano ya Safaricom Sevens yanapaniwa kuandaliwa katika uga wa Kasarani kati ya tarehe 20 na 22 mwezi huu. Moses Wahisi, Utezi Ugani.
Katika makala ya Foto Nyugani tunaangazia Milcah Chemos na Usain Bolt waliotamba hivi majuzi katika mashindano ya riadha ya Brussels. Na basi na hii hapa kauli aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech alirejea tena katika kikosi kilichoungwa na kilicho cheza na Namibia hii leo baada ya kuzika katika kaburi la sahau tofauti zake na kocha Adel Amrouche. Na katika sehemu ya waliotesa mwaka wa 1992 Nigeria ililaza Harambee Stars mabao 2-1 katika mchuano wa kufuzu kwa kombe la barani. Nahodha wakati huo alikuwa ni Mickey Weche, alifungia Kenya bao hilo la kufuta machozi. Haya basi makala yetu ya waliotesa.
Lukoye. And they're certainly comfortable in possession, the Kenyans. They have suffered from the relative lack of quality in East African football and truly competitive games in the build-up. This is a useful move by Adepoju and a chance for Yekini. Now, somewhat against the run of play, gives Nigeria an early boost. Beautifully played in by Mutiu Adepoju.
Yekini taking it on a stride and from the angle, beating Busolo comprehensively. Very little of a reputation and relatively little ambition. And that ambition has been further doused by Yekini's goal. Here's Agboola. Elahor. Oh, that's a brilliant ball. It's Yekini again. And Yekini has scored again. Well, it's a shame for the archives of this tournament that that goal didn't fly into the top corner, because it would have been one to treasure. Still an opportunity for Odongo. And a penalty's been given. And it was Okechukwu, the big number 5, who came across in company with Eziogu and caught in the sandwich. Down went Odongo, and the penalty awarded. Okechukwu on the left-hand side, and he just got wrong-footed and stood in the defender's way. Might have been a little push from the 14 Eziogo too. Certainly Odongo made the most of it. And Kenya have a penalty. It'll be taken by their skipper, Mickey Weche, and it could be an important penalty, this, because if he can get it back to 2-1, that's exactly the scoreline by which Senegal were beaten by Nigeria. In their last two Nations Cup finals, have scored one now through Weche.
Naam, Cristiano Ronaldo anajulikana kama mmoja wa wachezaji waliobobea sana katika mchezo wa kandanda duniani. Kando na hayo, Ronaldo ni mmoja wa wachezaji tajiri zaidi duniani. Basi ndio tunamwangazia katika makala yetu ya Ngwenje.
Jina Cristiano Ronaldo haliwezi kuwa geni katika mazungumzo yote ya wachezaji bora wa kandanda ulimwenguni. Cristiano dos Santos Aveiro, ikiwa ndio jina yake maalum, alizaliwa tarehe 5 mwezi Februari mwaka 1985. Dos Santos Aveiro, ama ukipenda Cristiano Ronaldo, ana uzani wa kilo 75 na ni mchezaji wa timu ya Real Madrid na pia yeye ndiye nahodha wa timu ya kandanda ya Ureno. Ronaldo alianza kuibuka chipukizi alipoichezea timu ya Dorina, kisha akajiunga na timu ya CD Nacional. Mwaka 1997 Ronaldo alijiunga na timu ya Sporting Club ya Ureno, na hapo ndipo aliyekuwa mkufunzi wa Manchester United Sir Alex Ferguson alipopendezwa na kiungo huyu na kumnunua mwaka 2003. Baada ya kutamba kama kiungo wa timu ya Manchester United kwa muda, Ronaldo alijiunga na timu ya Real Madrid baada ya makubaliano ya Juni tarehe 11 mwaka 2009. Hata hivyo, ugwiji wake Ronaldo upo katika orodha ya wanaspoti tajiri zaidi duniani. Mchezaji wa golf Tiger Woods anashikilia nafasi ya kwanza kwenye orodha hii huku akilipwa zaidi ya shilingi bilioni 6.8 pesa za Kenya katika mchuano mmoja. Roger Federer, Kobe Bryant na LeBron James ni wa pili, wa tatu na wanne mtawalia. David Beckham yuko katika nafasi ya 8 huku Cristiano Ronaldo akiwa wa 9 mbele ya Lionel Messi ambaye anashikilia nafasi ya 10. Cristiano hulipwa zaidi ya bilioni 2 kila mwaka na timu ya Real Madrid. Kando na mshahara wake, yeye hulipwa ridhaa zaidi ya bilioni 1.8 kila mwaka na kampuni tofauti tofauti. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro anaishi maisha ya kifahari katika nyumba yake ya zaidi ya takriban dola milioni 7.2 katika eneo la Madrid. Ronaldo anajulikana kwa kupenda magari ya kifahari na katika karakana yake ya magari, Gwiji Ronaldo anamiliki magari zaidi ya 20 ikiwemo BMW M6, Bentley Continental, GTC Mercedes-Benz, Ferrari 599, Ferrari F430F miongoni mwa magari mengine. Huku akiwa na ukwasi huu, majina kama Nikki Garzian, Karina Bachi, Marcio Romeo, Nuria Badniu, Daniela Aguera na hata Paris Hilton wakiwa miongoni mwa mabinti wanaokisiwa kuwahi kuwa katika orodha ya kina dada wanayomchumbia Cristiano Ronaldo. Hata hivyo, itakumbukwa wazi Irina Shayk aliposema na mtoto wa Cristiano Ronaldo, na baada ya Ronaldo kukumbuka aliyoyatenda, akakubali mtoto ni wake na kuanza juhudi za kumjua Irina. Moses Wahisi, Utezi Ugani.